Choki. Vipi?
Nisikize nikwambie kitu. Yule usimuone mtoto mdogo, ana mambo makubwa sana.
Na hii ndimu umeisahau?
Vipi shemeji? Mbona unakimbia?
Nilichokutana nacho hapa, yaani huwezi kuamini hata wewe.
Umekutana na nini?
Kumbe Mwanamvula ni mchawi.
Umemkuta anafanya nini?
Yaani njia panda pale kati kati, kaka anawanga.
Sasa hapa napata picha kamili. Muda sio mrefu nilikuwa nimelala nje pale kwangu. Nikaota kwamba Mena amepata uchungu ghafla. Nikampakiza kwenye basikeli. Lakini kipindi ambapo nilikuwa namuaisha kwenda kwa mkunga, ndoto inaniambia kwamba Mena alikuwa anamuona Mamvula akimwagia. Na mwisho wa ndoto ni kwamba alitoka binti ambaye anaishi kwa mkunga. Na taarifa alizotoka nazo ni kwamba Mena ameshindwa kujifungua na amepoteza maisha. Lakini ghafla nikaamka kutoka kwenye ndoto ile. Kilichonishangaza zaidi, muda huo huo mimi naamka, Mamvula anapita akiwa ameshika tunda mkononi na ndimu, akampa Mena.
Alafu ikawaje?
Hakufanikiwa kula kwa sababu nilimnyang'anya, na sikutaka kukaa na kupoteza muda. Nikaona ni bora nije nyumbani, ikiwezekana Mena atoke pale kwangu kwa sababu ni jirani sana na Mamvula, aje ajifungulie akiwa nyumbani kwenu.
Hilo ni jambo zuri sana, kwa sababu pale nyumbani baba alifanya matambiko ya kuweka kinga kwenye nyumba yake. Kwa hiyo mchawi yoyote yule akija hawezi kufanikiwa kufanya kitu kibaya.
Basi sawa, twende tukamchukue Mena kisha tuende naye nyumbani.
Twende.
Haya, vipi tena? Mbona mkuku mkuku?
Yaani mimi kilichonileta, ukafungashe vilago vyako tuondoke nyumbani.
Ndiyo mke wangu.
Ufanye nini nyumbani? Nyumbani kwangu si hapa.
Sawa mke wangu, lakini pia hapa si salama sana, kwa mimi naweza nikawa niko shambani ukapata na uchungu, nani atakusaidia?
Ni bora ukakae na shemeji nyumbani.
Mume wangu, naona umenichoka sasa. Unatafuta njia, kwa hiyo umeenda huko kumchukua dada. Mmekuja hapa. Ndio mnaniambia eti sijui nichukue nguo niondoke nyumbani kwetu. Ndio unavyonitafutia sababu hivyo.
Wakati nimetoka hapa nilikuwa naenda nyumbani kwenu kwa ajili ya kwenda kukutana na shemeji. Inawezekana hata na mama pia. Bahati nzuri tukakutana njiani. Kwa jinsi inavyoonekana kuna vitu haviko sawa.
Vitu haviko sawa.
Shemeji, hebu mwambie mwenyewe ulichokiona.
Umeona nini?
Yaani huyo jirani yako sio mtu mzuri kabisa.
Jirani yangu huyu Mabula au Mwamvula?
Huyo Mwamvula.
Haya, kafanya nini tena?
Mwamvula ni mchawi, nimemkuta na anga katikati ya barabara.
Mwavula huyu huyu jirani yangu.
Huyo huyo jirani yako pale karibia na shamba la jirani yetu, karibia na nyumbani pale kuna shamba la jirani yetu. Ndio nimemkuta pale pale katikati ya barabara.
Huyu Mwavula mchawi?
Ndio.
Mke wangu, anachokizungumza dada ni ukweli. Wakati nimelala hapa niliota ndoto, hiyo ndoto haiko vizuri. Niliota umepata na uchungu, nikakubeba kukupeleka kwa mkunga. Lakini mwisho wa ndoto haukuwa mzuri. Na niliposhtuka tu usingizini, Mwamvula akaja akiwa ameshika matunda akakukabidhi. Unajua ni kwa nini nikunyang'anya?
Ndio niambie sasa.
Sio mtu mzuri kwako. Kwa hiyo nimefikiria na dada, tukaona kwamba ni bora utoke kwanza hapa nyumbani uende ukajifungulie kwenu, kwa sababu ukiangalia matatizo jinsi yalivyo kuhusu Mwamvula na ujauzito wako, shemeji ameniambia kwamba nyumbani kidogo pamewekwa vizuri na mzee, kwa hiyo ni ngumu kuja kukuchezea ukiwa kule. Kwa hiyo tunaomba uchukue vitu twende nyumbani ukajifungulie nyumbani.
Mimi siondoki hapa. Huyo Mwamvula mwenyewe mnayesema hivi kweli mtu mchawi ananiletea matunda, ananijali, ndio mnataka mnigombanisha na majirani nyinyi.
Sikiliza wewe.
Utapika hichi chakula.
Afu wewe sikiliza. Unachoambiwa siku akija kukuta mambo usije ukatafuta ndugu zako, unanielewa eh? Unajifanya mbishi mbishi sana kwa mtu mpaka muangalie usoni ndio unamwamini kwamba huyu anafanya kitu fulani.
Na akija nitamwambia. Hebu niacheni. Mchangani.
Huyu ana matatizo gani huyu?
Mchawi mchawi.
Unajua uko mbishi sana. Kweli ache hili jambo. Mimi nitazungumza naye kwa kina. Naamini ataelewa. Nitamleta. Kwa wakati huu nenda nyumbani kwanza kapumzike.
Sawa.
Bora hata umekuja, maana kuna jambo zito hilo. Na usingekuja ningekufuata hapo juu kwenu. Kwani mbali?
Yaani nyumbani unaambia nini?
Mume wangu jana hapo katoka mkuku mkuku hapa, alitoka usingizini. Katoka mkuku mkuku kaenda huko karudi na dada yangu. Eti anakuja hapa anasema Mavula huyo rafiki yangu hapo jirani, eti anasema Mavula ni mchawi. Dada yangu naye anasema sijui kuna mtu kamuona huko shambani anawanga. Hivi unavyomuona Mavula anaweza kuniwangia mimi? Mamangu anasema eti aliota ndoto.
Inawezekana, maana kakake wa moto.
Kakake Mavula.
Sikiza nikwambie kitu. Kikulacho kinguoni mwako.
Angekuwa ananiangia mimi, singekuwa hata ujauzito sina mpaka sasa hivi.
Bana. Tuachane na hayo mambo mengine hayatuhusu. Kwanza sijajia hilo mimi.
Haya, umejia nini?
Pia kusalimia nikone mama kijaji.
Mimi nipo, umeniletea nini au ndio umekuja kunisalimia mikono mitupu?
Sasa ukishajifungua ndo nitakuletea zawadi. Sasa nakuletea zawadi hapo anatumia nani?
Kwani washe basi moto hata nipike.
Gonjwa.
Kawashe bwana moto. Kuni zile pale.
Hebu niachage. Kuni zenyewe mbichi sasa hivi mvua imenyesha nyesha nianze kuhangaika na kuni hapa.